Akizungumza mara baada ya kufika katika kamati hiyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP Ibrahim Mzee Ibrahim amebainisha mafanikio pamoja na changamoto zinazowakabili katika uendeshaji wa mashtaka na kuomba kutatuliwa.
Kwa hivyo tunaomba sana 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 tuongezewe nguvu, manpower ya kuweza kufanya kazi hizi, kwa sababu mambo yanaongezeka, kazi zimekuwa nyingi, lakini bado tuko wachache. Hilo la kwanza. Lakini pia hiyo inaenda sambamba na hii sio wetu tu, kwa sababu na wenzetu vile upande wa mahakimu. Mahakimu pia nao wako kidogo, hasa katika mahakama za mikoa. Lakini pengine kukosekana kwa uadilifu kwa baadhi ya watendaji wa vyombo vya usimamizi wa sheria kunakorejesha nyuma jitihada za kupambana na uhalifu. Kwa hivyo hiyo pia tunaona ni mheshimiwa, ni changamoto.
Ibrahim amewataka wazazi na walezi kuacha kuoneana muhali wanapotakiwa kutoa ushahidi mahakamani ili kupunguza ongezeko la malimbikizo ya kesi zisizo na mwisho wake.
Mtoto wa kike wa miaka 16 tunasema amebakwa. Lakini siku anapokuja katika, kwa mfano ile kesi yani, anakuja mahakamani anakuambia mimi sijabakwa, mimi hajanifanya kitu. Vipi kwani sikumbuki? Lakini wewe hapana, mimi sijui, mimi simjui mimi. Anakataa kabisa. Muhali. Tunaoneana muhali. Kwa mfano kesi za dawa za kulevya, mtu anasema mimi yule mimi jirani yangu, alafu tena nikafika pale nikamkalia ushahidi. Wengi wanakuwa mwanzo wanashirikiana vizuri, lakini anapofika katika kutoa ushahidi mahakamani, kwa hivyo muhali unatuna ambalo mara nyingi naona sasa. Lakini
Naye mmoja kati ya wajumbe katika kamati hiyo ameshukuru afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa kuweza kupambana na kesi mbalimbali za jinai na kutaka kueleshwa kwa kina masuala ya kisheria.
Kwanza pia niwapongeze kwa hatua waliofikia katika kuwezesha ofisi za mikoa kuweza kuwa na nyumba. Baadhi ya ofisi za mikoa tayari wana nyumba na tunatarajia kwamba zoezi hili litakamilika na kila mwendesha mashtaka awe na nyumba na ofisi ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengine ni kuhusu sheria. Kwanza maelezo yake mazuri sana mkurugenzi, kazungumzia kwamba watu wengi ukikaa uani wanaweza kupiga kelele sana, lakini ukiwaambia watu watoke hadharani, kila mtu anasogea nyuma, au hasa mtu wa mwanzo kusema kuliko yeye.
Kamati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar ya kusimamia viongozi wa kitaifa imepokea changamoto mbalimbali na kuahidi kuzipatia ufumbuzi wa haraka. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.